Mogaka, habari yako?
He! Eh. Haya, obe, obe. Nabo igo bakora.
Mogaka.
Baminto.
Mogaka, nishakukanya mara nyingi sana na unisikizi. Nilikwambia ukija hapa kwangu.
Utaharibu kocha ni laini napewa yako. Wa. Alikuwa olewa na mzungu. Alikuwa apate mapacha. Na sasa amepata kasichana na hata wanani. Obe. Okay. All right. Wakamharibia hewani.
Nani?
Mama, ni mambo yako napewa. Mimi nimepewa mambo yako.
Mogaka, tafadhali tuheshimiane.
Niwe nauliza. Juu saa hii ungekuwa saa hizi vile nimeonyeshwa, ungekuwa Switzerland.
Tafadhali tuheshimiane. Mimi sitaki mchezo. Tangu umeamka asubuhi ujenda kazi. Kazi yako ni kurandaranda kuja hapa kwa mama Kaya hii, kuja kumuelezea vitu havieleweki. Kwani hii kichwa yako imeruka?
Kocha, ni maneno napewa.
Unapewa maneno na nani? Ole Matope.
Si hao. Mimi niko ulimwengu ya hewani. Kuna siku msungu asa kuproposia hata kama ni ukuoa, hata kama kwa ndoto. Niwe nauliza. Juu saa hii ungekuwa saa hizi vile nimeonyeshwa, ungekuwa Switzerland. Mimi nimeonyeshwa wewe ungekuwa kwa gurogoni ya Switzerland. Ungekuwa unahusia mechanic wasungu. Wakienda kutafuta nini? Kabraita huko.
Mogaka, tafadhali tuheshimiane.
Eh. Haki sasa wanakuuliza nini? Au unajua nimeambiwa wewe kazi yako kumbe ni kuwesu kuna watu wanakuendea kichini chini. Na ni watu mnafanya nao kazi.
Yaani umetoka kule unatoka kwote uje uniletee mambo kabila hiyo hapa kwangu.
Ati mnasema? Eh. Ati mlisema atakataa? Hata amina ni kweli ameanza kukataa.
Eh, wewe. Nimesema uende zako kazini haraka.
Mumesema niende? Sawa. Utageuzwa panya.
Oi, customer pole, nimekaa kaa jikoni niki pole.
Yaani customer anaweza ingia kwa hiyo hoteli yenu na kaa more than 5 minutes hakuna mtu na wadumia.
Oi, pole kabisa, hiyo ni makosa on my side, nimekubali. Kuja we aki pole kabisa.
Ah. Chemasunde.
Ah, yes, ndio kabisa.
Hiyo ndio jina yako.
Hiyo ndio jina yangu.
Sasa mimi nakumuuliza wewe.
Ndio.
Kwani wewe ulizaliwa kama majina imeisha?
Ah, unapenda jina yangu sana.
Ah, no, it's not that I like that name.
Ndio.
Yaani hiyo jina tu me I don't know the meaning of that. What does it mean?
Gogo wangu ndiye alinipatia hiyo jina.
Gogo.
Eh, gogo. Grandma sasa.
Sasa Chemasunde, do you know the meaning of gogo in my dialect?
Inamaanisha nini? Hebu niambie wewe wacha.
Gogo, gogo, gogo means quite a different thing.
Niambie, niambie wewe.
Oh, anyway, that's a story for another day.
Ah, niambie tu. Niambie, niambie.
Ah, bana Chemasunde.
Niambie. Ah.
You just let it be.
Ah, nikuletee basi nini wewe leo?
Today, Chemasunde, nataka kukula something very special.
Ndio. Hakuna problem na kutengelezea, sisi tunatengeleza, si unajua kawaida yetu.
Nyinyi iko na guacamole.
Hiyo fish iko.
Sio fish. Guacamole.
Sijawahi kusikia lakini si ndio inatengenezwa kwa style nyingine kama ya fish.
No, not type ya fish. Kama nyinyi hakuna guacamole, forget about it.
Kwani hiyo unakulanga wapi?
Hiyo inapatikana kwa 5 star.
Ah, lakini sasa wewe na wewe, kwani hizi unajua ni zero star?
Yes. So, first of all, hebu leta mimi mafuta.
Kwani leo umesahau kujipaka mafuta na wewe?
Hapa ni ya kujipaka, Chemasunde.
Eh, mafuta gani?
Mimi nataka nione ile mafuta nyinyi natumia kupika chakula.
Mafuta yangu ama yenye ni yangu ya kwa nyumba ama ya hapa kwa hoteli?
Hapana ya nyumba.
Ah.
Nataka kuona ile mafuta nyinyi natumia kupikia sisi chakula kwa hiyo hotel, kwa sababu kila mara mimi natoka kula hapa, mimi nasumbuliwa na tumbo, nasumbuliwa na tumbo. Mimi nakaa kwa ile nyumba kidogo for 2 hours.
Oi.
What is the meaning of that? Na kila mtu nalalamika, sio mimi tu. Juzi nimeleta hapa kina Opio, nalalamika nasema tumbo nasumbua hao.
Bas kama una complain kwa nini unashinda ukirudi kwa hoteli basi?
Sasa hiyo ndio kitu nashangaza mimi. Watu nalalamika left, right and center, na kesho bado watu najaa. Kwani nyinyi nafanya namna gani? Kuna kitu nyinyi natumia na tena nachanganya na hii mafuta. You want to see it?
Kitu kama gani sasa unajua unanichanganya.
Mimi hakuna mtu naangalia. Kuna kitu nyinyi natumia, sijui ni juju ama ni nini, nachanganya na mafuta yenu ya kupika chakula. Very unhealthy. Watu naumia kwa tumbo, lakini narudisha bado watu kwa hotel.
Customer umeanza vizuri sana vile umekuja, lakini sasa vile unaenda, sisi unataka kutuwekelea sisi ni wachawi ati tunafanya watu kwa.
Iko, I know from the inside. Iko sauce napatia mimi clue.
Nani huyu alikwambia?
Nani gani? Sitasema jina yake, lakini nimeambia mimi kuna vitu nyinyi natumia hapa.
Mafuta nakwambia sileti na utatoka na uende. Sileti.
Nani tatoka iende?
Wewe.
Hakuna mali naenda kama hujapatia mimi mafuta.
Basi pia mimi sileti na sileti na sileti.
Ha?
Sileti na sileti na sileti.
Omera, I'll slap your mouth.
Wa sileti na sileti. Wa wacha niende baba na hapa sileti.
Vindani aye amaita makwa.
Maende.
Yes, boss. Yes, boss.
Habari gani?
Mzuri sana boss.
Naona gasi inaendelea mzuri.
Kazi iko sawa.
Usafi nayo.
Na usafi ndio naendelea nayo hapa.
By the way, unajua mtu kama Motobe. Sai nakwambia ungekuwa ameona hapa sufuria ya ugali chaoshwa, sijui sahani customer mgulia bado chaoshwa, vikombe, kila kitu ametabaka.
Unaonaje sasa boss?
Iko sawa kabisa.
Exactly kama wewe.
Kwa hivyo umeniona. Unajua wanasema godliness, cleanliness is the near to God to get a nearest.
To the next to God. Kumbe pia unajua hiyo msemo.
Kisungu mimi nacharibuke sana. By the way, unajua wacha nikwambie. Mimi niliangalia hivi kwa sababu ya upungufu ya watu leo hapa, ule Mutobe hayugo. Nikasema wacha nilete mtu italitangia bahali yake, hata mama akiangalia hivi aseme gati nafanyika mzuri.
Haujakosea boss. Before nikuje hapa, nilikuwa nafanyia MCA wa kwetu kazi.
Namutie.
Alafu akaanguka bila kupingwa.
Wewe uko na maneno wewe. Na nikuulize vitu chafu chafu kama hizo pia usiwaje hapa.
Hizi sio uchafu.
Anyway, umeandaa ya vitu ile nilikuwa nimekutuma?
Samaki.
Askofu nilikutuma ni leo lazima tupike samaki.
Si ndio hizi mbosi ulinituma?
Hii ni nini sasa wewe?
Si ni samaki zenye ulinituma mbosi?
We, akili, wewe unaniona mimi niko na akili bumbusi? Wewe unaona akili yangu ni bumbusi? Do you think it's my mouth is not thinking? Mimi sijui samaki ni nini? Mimi nimekwambia ulete samaki ya bahari. Sasa
Hizi nimetoa kwa mbali. Alafu nikichukua kama nane hivi nishikanishe hivi alafu tutano kando tutano kando sinakuwa samaki kubwa.
wewe please. Sasa hii kitu inakuangalia na wewe anamwangalia mtu tagula acha na hii kitu inakuangalia.
Hizi unakula tu hivi mbosi. Haikuoni mbosi. Hii imekufa. Sasa unaona hii macho yake ishangeuka ishakuwa protein.
Ate protein. Macho nakuwa protein. Sasa yako ni protein. Please usiniharibie. Utafanya nianze kuchoka. Usijaribu. Yaani siku moja tu nakubaya kibarua, badala wewe anafuata instruction ile anabatiwa. Wewe unaleta nini hii?
Iko sawa, embu onja kidogo. Pole mbosi.
Wewe mimi anataka samaki ile ako na nyama na ako na mfupa. Usiniletee mchezo yako hii. Please. Wacha kuharibu gasi wewe, utaharibu gasi. Wana kana makana mia garke na mimi nyatu. Wana kana mana mnyachi tamati.
Hatutatumia nyanya na vitunguu hizo zenye umesema hakuna. Hizi hata unaweza kula zikiwa hivyo.
Mimi sijasema mambo na kitunguu na nyanya. Mimi amekwambia vitu kama watu hawaguli. Wewe analeta vitu kama utanifanya nichoke.
Ziko sawa mbosi hata.
Please usinichogeshe. Utanifanya nisikie mbaya, wacha. Please. Utaharibu gasi. Utaharibu gasi yako na uharibu gasi yangu.
Sawa mbosi.
Na ni siku moja nikirudi nataka kukuta samaki ile mtu anaweza kukula. Wacha kukaa na kitu uko na macho anaangalia mimi.
Sawa mbosi. Sawa mbosi.
Chemasune, Chema, kuja harakisha.
Unakaje ni kama uko na liking by ile style yako. Unaweza chukua hii saa zingine uweke hii side alafu chukue hii uweke hii side. Uone kama sinaweza toa.
Niko serious na wewe unakuja kunisikasika. Ni nini wewe? Uko na habari?
Habari gani? Mimi sijafungua television. Unajua mimi sipendi kuwatch television saa yote ni ya kazi. Nafungua television jioni kwangu.
Siongei mambo ya televisheni. Kuna kaga tu uchielewi, si mambo ya news.
Ni nini mbaya? Kwani kuna kitu ambacho imetendeka? Mkaka. Wewe mama nenyu ngo kungone go wango limo kongu ngamu monge na le nene tesetai mwa.
Sasa ngongo unaenda kufanya? Wewe na wewe habari sisi unakochea ni habari ya siku. Hii ni kitu inanihusu na wewe inakuhusu. Nimeuliza habari yake yuko hapa?
Pale yake hayuko leo acha.
Mama Kayai?
Atena hayuko yeye.
Basi, mambo ndio hiyo. Kumbe hapa tunakuwa tumepangiwa kokomalishwa.
Nani ametuoa? Nani ameoa nani? Nani amemalizwa? Si unieleze kitu ina.
Usasikia pwagu pagusi wakioana hivi.
Nani ameoa nani?
Mama Kayai na bahari yake ni wachawi.
Mukaka.
Yes, yes.
Wacha ujinga wewe.
Uchinga iko wapi? Ni mimi nakwambia maneno.
Yaani Magayane sasa kuniroga mimi na vile mama Gayane simuaminingi na
Sasa nikuiso unaisa. Mimi nakwambia maneno ndio nikuokoe. Sasa hizi tunaongea na wewe. Ole Matope umemuona leo hapa?
sijamuona.
Basi.
Oh my God.
Washinda hapo na yagoshi. Asarogwa.
Nani lakini wacha.
Sasa mchezo gani na sasa tunaongea na wewe watoto ng'ombe zake sina saa katoto.
Wacha mchezo.
Yes.
Na sasa kwani ina sasa ina ng'ombe inasaanga.
Kwenda ng'ombe anasaga ndama, wewe ni nini? Na mimi nimesikia vile tumepangiwa. Mimi nitakuwa na meza miwa hapa. Inatokea huku kama ijasiagwa.
Mungu wangu aki my God.
Shida hapo kitoa sauti kama pumzi unaongezwa na lori. Ni nini wewe? Wewe nimesikia kwanza masiwa hii mnakuja inaitako mo.
Masiwezi tusini mursi.
Basi hiyo utakuwa na meza hivi inakatalia hivi unaenda.
Mkaka wacha ujinga aki mimi unanistua.
Tumemalizwa hawa watu wawili ni kitu hakuna.
Na bali yake?
Unaona mshahara yetu inachelewa isagwa. Na tuchai acha kazi. Jiulize, leo ni tarehe ngapi? Mshahara ichaingia. Na bado tuko hapo. Tulirogwa.
Wacha mchezo sako aki unanishtua. Kwani mama Gai anaweza kututendea kitu kama hiyo?
Uchawi. Nasikia hapo kwanza ya Tanzania. Naomba nikuoe. Mwenzangu naomba. Sasa utakuwa unasalimia. Naomba nikuoe. Haki ukweli. Usijaribu kuuza chochote. Jipe shughuli sasa, ni kubaya. Ni mimi na yeye sasa tunarogwa.
Mama.
Mama yako nani? Mimi si mama yako. Shuruti ukae mahali na usiongee na mtu. Ni nini wewe?
Mkaka huwezi kuniacha hapa, mimi ndaanza kurogwa na umeshaniambia mambo ya urogi, ndaenda na wewe.
Basi fanya hivi. Kocha kwa sababu wewe toka saa hizi na usiambie mtu hii maneno. Sawa? Jioni ikifika uhamie kwangu jioni, sawa? Una kitanda mzuri?
Niambie kwako.
Yangu ilivunjika ukucha na yako, alafu tuunganishe tukae pamoja. Abatari hii kitu ikitupata tukue pamoja, sawa?
Unataka kunioa?
Sasa una mtu asikagi maneno. Nikukuama sasa tukirogo tumeoana ni nini? Kama ukaa peke yako kama usikii story na kupea wewe.
Huyu anataka kunioa.
Ng'agara imoka ng'ae chagota banane ah chagota banane kokorota baboke njege chatonda cha magara nendwarete baito ningemege ng'achina nchianguna.
We, Momanyi, habari yako?
Ah, salama kabisa mama.
Sasa nilikuwa nimekuja kuchukua matunda.
Matunda,
Nataka unifungie ndizi, watermelon, avocado, paipai, mananasi pamoja na machungwa na kila kitu.
ndizi, watermelon, avocado, bye bye, mananasi. Okay. Ese muko na kasere hivi.
Ni ya watoto tu.
Okay. Sasa mama, ni vizuri umefika. Kuna kitu ningependa kukuuliza tu. Wewe tuseme unafanya biashara kwa mfano, halafu mtu anakuja anachukua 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 anachukua, akimaliza kuchukua anaanza kuchukua tena, halafu anakataa kukulipa. Anaweza ona vizuri wewe?
Mimi siwezi penda.
Hata huwezi kukubali.
Hapana.
Bas. Hapo ndio tuko sasa, hapo ndio tunaanzia sasa. Wamekuwa wakichukua na hamjawahi kunilipa, na sasa unataka kuchukua ndio usinilipe, si ndio?
Vitu gani?
Mama, mimi nimekuwa nikipeana vitu kwenda kwa kwani ni kesho? Angalia hapa, hii ni mushroom, cucumber, kuna mabera, kuna oba oba ama ndagere.
Hizi vitu zote ziko hapa. Mimi kwangu mimi sipikagi hizi vitu.
Yaani mama, mpaka wakati credit inawaishia wanakuja wananiambia, oh, tupatie 100 ya kupigia customer care. Haujawahi kuwatuma, si ndio?
Mbona unipigii simu uniulize Mama Kai kama nataka Najua hiyo habari ya 100 ama kama nataka kukopeshwa nikuelezee. Mbona unachukua vitu unawapatia bila ya kuniuliza?
Mama nikuulize, Mogaka ni wa nani?
Si ni mfanyikazi wangu?
Chemasunde ni wa nani?
Pia yeye.
Na sasa iko haja gani nikupigie simu na ni watu wako wamekuja hapa?
Mimi sitaki maneno mengi, nifungie vitu. Ukishamaliza kunifungia vitu tutamaliza hiyo maneno.
Nikufungie zile vitu zenye umesema. Yaani wewe ni kukucha kusema unafanywa. Mimi mama siwezi kufunga kitu yoyote hapa mpaka munilipe.
Kama hutaki kuniuzia, mimi silipi hizo vitu. Hiyo ni shauri yako. Naweza kwenda kununua mahali pengine, si lazima ninunue hapa kwako.
Chema. Chema. Chema.
Umenishtua hata mimi. Nini mbaya?
Ibilisi.
Bole bole.
Wacha na mimi setani. Ibilisi. Na kanawate nguo nyeupe ndio kafunike dhambi.
Nini hiyo?
I rebuke you. Nakukemea, nakukemea, nakukemea. Setani si ati sikujui.
Nini hiyo unajua?
Sindwe, sindwe, sindwe. I rebuke you by fire, by thunder. I rebuke you.
Mimi tanda.
Ngo hautakunywa damu yangu.
Mungu gani nini?
Pepo nakemea. Hizi za uchawi ananirusia na mkemea. Sitaki kumuona.
Ni nini? Guruba mati sisen, guruba mati sisen.
Guruneti baka guruneti unarusa.
Ai. Mama si chatacha gurnet. He mogoga.
Wewe namkemea, sitaki kumuona.
Ni nini narusha? Tutagusa.
Pepo mbaya, ondoka mbele yangu.
Mogoga wa. He. Huyu chida nini mangia ya guruba mati sisen mata kande buje. Huyu leo ili mtu ago sawa. Hii lazima tufikishie mama. He.
Kwani huko amusi? Unafanya kazi huku?
Wewe ni nani?
Mimi ni customer. Customer wenu wa kila siku hapa. Mbona waniuliza swali kama hiyo? Wakati nimekuja nataka chakula, mbona unacheka?
Wewe ukinusanusa hivi unusenuse, unasikia harufu ya chakula mahali popote hapa? Customer, ukikaa pale kwa hoteli na uone hakuna mtu wote anakuja kukuserve, si unakuwa mjanja unajichasia vitu na unatoka unaenda. Nikuulize, ukitembea huko utakutana na hoteli zingine zenye unaweza ndo ukule kwa hoteli zingine. Nani alikwambia lazima ukule kwa hii hoteli? Na uko na bibi?
Mbona waniuliza kama niko na bibi? Wa nini?
Uko na bibi ama huna bibi?
Niko naye.
Bas, mwanaume mzima kama wewe, badala uende bibi yako ukae chini akupikie, akutengenezee, akufanyie nini nini, unakuja kwa hoteli bwana. Kuwa mjanja, kuwa mwanaume.
Mbona hiyo mambo yote? Na mimi niliitisha chakula.
Fanya hivi, unajua heri mtu achanuliwe, wacha nikuchanue.
Ehe.
Hii hoteli iko na urogi, iko na pepo.
Pepo?
Huku watu wamerogwa wote.
Hoteli gani?
Hii yetu.
I wonder, naona hata unakata nini kuja kwa hoteli, kwa kitchen.
Kwa hivyo.
Wacha nijipe shughuli.
Hey my God.
Bahali yake. Mimi hata saa ingine mimi naumwaga na kichwa kwa sababu ya maneno ya hapa mahali. Mimi sijaelewa kabisa. Wewe unanikula kichwa, hawa wengine pia wananikula kichwa. Sasa huyo yuko huko jikoni naye ni nani?
Mami huyo mimi alipokuja hapa sichaona mtu yoyote hapa, nikasema badala gasi anasimama waja mimi anafanya replacement, nikampa kibarua kwa hizo moja.
Kwani Ole Matope na Chemasunde wameenda wapi?
Mimi sijui hata moja yao na kupotelea wapi. Hata ile moja naona hapa ameniletea balaa ile hata sijawahi kuona.
Huyu mtu anaweza kuwa ni mgonjwa na si hatuelewi. Maanake alikuja kwangu asubuhi na akakuja kunielezea vitu hazieleweki. Wewe unaniambia pia wewe sijui umeambiwa nini. Hebu nielezee hiyo maneno vizuri.
Aki mami. Mimi hata sijui nianzie wapi na malizie wapi. Yaani mtu mgoga mimi alichukua kama mtu yangu. Nimechukua kama mfanyikazi hapa rafiki yangu. Yaani ile vitu amekuwa akinimwambia. Hata sijui nafanya. Yaani nimepigwa na bumbuati na botua. Yaani botua ile amenipiga. Mgoga naita mimi machina. Na isitoshe akiongea anachofanya hivi. Ananiambia fire! Tanda! Mimi ni tanda. Ananiambia guruneti na waga sijui RDMU. Mimi nimekuwa data. Ile vitu ameniambia. Yaani mimi ni mjawi.
Ati mimi nimeroga hawa, isitoshe angalia. Mimi nimekuwa nimetoka masigiti, mimi agogucha straight hapa. Ati ananiambia navaa white, ati naficha black. Black gani mimi anaficha? Ati mimi ni mchawi.
Lakini wacha nikwambie, ona nino bahali yake. Huyu mtu anaweza kuwa ni mgonjwa.
Nimemwambia hivyo.
Na sisi tunafikiria labda ni mchezo anacheza. Na kama sivyo pia anaweza kuwa ni mchezo hiyo yake hii ucheza. Na safari kama analeta hiyo mchezo ya kucheza, mimi tutakosana naye kabisa. Tufanye mpango tujue vile tutampeleka hospitali.
Sawa, sawa.
Kwa hivyo vile
Nitakupata. Sawa.
hiyo sauti nasikia kama ni yake. Fanya hivi.
Nifanye aje na akinipata hapa atanipigia kelele mami.
Fanya hivi, ingia hapa ndani. Kaa hapo ndani. Mogaka.
Ah, yes. Ah.
Habari yako?
Mzuri mama.
Uko sawa?
Niko sawa lakini sijui kama umesikia.
Nini?
Hey! Wamepanga sasa wakiwa watatu kukumaliza kabisa Ole Matope, Chemasunda na bahari yake. Na mtu ule anaongoza hii kani yote ni bahari yake. Sasa ngabauliza, mnarogea mama Kaye mnamuuliza nini yake?
Wacha nikuulize Mogaka. Mimi maneno unanielezea inanishangaza.
Utasanga?
Maanake wewe, mimi mwenyewe nimempigia ule Matope simu. Ameniambia wewe ulimwambia ati mimi ndio naroga ule Matope. Na Chemasunda pia ameniambia hivyo hivyo. Sasa ile kitu mimi inanishinda Mogaka. Wale wanasema ni mimi ndio nawaroga na sasa unasema wao ndio wananiroga mimi. Mogaka, wacha fitina tafadhali.
Sasa unajua mimi nashangaa kwa sababu mama Kaye mimi nilikuwa paka pale wakipanga na mimi mwenyewe unaona kama ule Matope tayari amerogwa.
Hiyo ni kutaka kuniharibia mimi jina na kuharibia wenzako jina.
Vile unaongea tayari naona tu, I can tell umerogwa.
Jiheshimu. Na ngoja.
Okay.
Na bahali yake naye anafanya nini?
Sasa ule unajua kwa sababu ya kubeba bagi hii unaonaga amebeba, hapo ndio ameweka kila kitu ya kukumaliza. Na alisema hiyo hoteli yote anachukua. Wewe utakuwa kama mchanga.
Nani alikuambia?
Bahari yake.
Kwa hivyo bahali yake ndio alikuambia.
Nimekuambia siku gani Mgoga?